Naitwa Esther Wanjiku, huku mtaani najulikana Mama Elsie ama mama wa soko. Kazi yangu ni hivi unaiona, nauzanga kibada. Ukiangalia vizuri unaona kila kitu iko hapo. Sasa hiyo ndio hunilisha mimi na familia yangu. Kwa kweli hii kazi yangu ya soko nimefanya miaka mingi sana. Niko na karibu miaka 12 hivi. But kuna changamoto zenye mi hupitia. Kuna time unaweza nipata nimefungua, kuna time unaweza nipata nimefunga kulingana na venye napata mapato. Unajua kazi, utamu wa kazi ni do. Kuna time unaweza fungua ujipate hujui haiendi poa, unajipata huna kitu and then pia unajikakamua tena unarudisha. But mi hushukuru juu hii kazi ndio unipatia mapato zangu zote, kukula, kukunywa, kulipa nyumba na pia kusomesha. Juu imenitoa mbali, imenitoa mbali, kwa hivyo siwezi sema ni mbaya. Okay, kabla COVID ianze, job haikuwa mbaya. Job ilikuwa mzuri sana. Juu kama ni nyanya nilikuwa naona nabeba kreti mzima, kale kasanduku akauza na 2 days kanaisha. Boga ni kila siku naenda soko, hakuna ile kitu nilikuwa nalalisha, na nilikuwa na make do juu nilikuwa nimeingia mpaka merry go round natoa so kila siku. Kwa hivyo job ilikuwa poa. Kwenye COVID iliingia, kitu ya kwanza stock nilikuwa nayo before tuambiwe kuna ugonjwa imeingia nini na nini, tujaribu kujizuia ama tujue venye tutakaa nayo. Kitu ya kwanza stock ilikanika imeisha. Juu si unajua kila mtu huanga na mteja wake, na mteja akikuja wakati anakuambia nataka viazi, atakulipa kesho. Huku si kuangalia ati hii COVID itakuwa itaenda hivyo imeenda. So siwezi kosana na mtu juu ako na deni. Kwa hivyo nilienda hivyo ikakaa ni kama job ndio hiyo inaenda kama inaisha, na ikakuwa pia kuleta vitu pia ni shida. Yaani kupunguza, nilipunguza vitu ikakuwa mpaka nimefika pahali kuna vitu nitahesabu, siwezi lete venye nilikuwa nalete. Kama ni waru kulete na sangio gunia mzima inakuwa sasa ni do. Pia nini wa nyanya nikilete sasa itakuwa ni kupunguza kila kitu juu the more unazileta mingi the more unazidi kuzimwaga, unaona? Saa tuseme ukweli, hiyo COVID imetucheza na ni sisi wote wanabiashara, sitasema ni peke yangu. Juu sasa kwa upande wa boga, boga unaleta zinakuwa green. Unaona wakulaji si wengi, alafu pia pale mtu anaogopa tena kuja kukopa juu ako na deni, unaona? Sasa job imekuwa chini kabisa, hiyo merry go round imekaa ni kama nimeiwachilia, siendelei nayo. Kwa hivyo napitia hata kama ni bado ninaendelea nao, ni ile tu unaona ukifunga utaenda wapi na uko na watoto wanakula. Kile kitu nilifanya hesabu nikapunguza kila kitu, naleta tuboga tudogo, hata ikilala italala ile tu nitakula na watoto wangu, the following day nipate tu ya kwenda kwa soko. Na side ya do hata siwezi ongea juu kulingana na venye nilikuwa napatanga do before hii COVID ikuje, nilikuwa napata do mpaka mimi mwenyewe nachangamka. Plus hizo do maybe kuna zenye nimespend hapo, mtu yeye amekaa nimemnunulia chipo za mbao, hiyo ni take away, si hesabu. Lakini saa hizi mpaka hiyo mbao kuitoa pale ni lazima ufanye calculation, ni lazima ujue hiyo mbao umeipeana itarudi kivipi. Juu hiyo ni part moja ya kuangusha job, unaona. Sasa pesa tu, kwa mfano niseme kwa wakati wa hakukuwa na COVID nilikuwa na dhukumanga hata 2,000. Unaona? Hiyo 2,000 natoanisha vitu najipata mpaka nimewachwa hata kama ni so tatu naziweka kwa merry go round. Nasema hiyo sasa ndio uchovu yangu. Unaona? Hizi zingine nazirudisha kwa job. Saa hizi mpaka kudhokoma 700 my friend ni ngori. 700. Hata kuna siku nilidhokomanga tuchwani 50-50 tatu. Unaona, nikasema ngai yenyewe kazi iko down, lakini pia tunashukuru Mungu. Mwisho kabisa sema juu hii corona ishi, tutaishi nayo na tutaishi nayo kama magonjwa zile zingine. Ni kukaa tu na kuavoid, tuseme tu wenyewe iko, but kazi ni lazima itafanya nini, itaendelea. Kuomba Mungu sana, niamkange asubuhi, naenda nachukua ile nimepata, nakuja naleta, naye pia Mungu atatenda.